Hatimaye zake zikatimia 40 bila kutoa hata moja na kukamatwa peupe, asiwe na hata neno hata moja la kujitetea, akabaki kunyamaza tu akisubiri hukumu ya raia. Jamaa huyu anadaiwa kuiba magunia mawili ya dagaa kutoka kwa duka moja la jamaa kwa jina Ombui Mogaka.
Jana nilitumiwa hizi mzigo kutoka Sindo, nikaziweka pale kwa Lamu, nikaenda kuona mgonjwa niko naye pale Nyanja, kurudi nikapata mzigo hakuna.
Lakini japo mwenyewe kulalamika hakupepesa macho, ndipo mwenyewe akaamua kumsaka mganga kutoka eneo hilo na kumtumia nyuki. Basi jamaa akabainika kuwa ndiye aliyeiba, na sasa safari ya kupeleka mizigo ikaanza kiguu na njia hadi walipofika alikoiba.
Tangazia watu hapo, nani amechukua mzigo wangu, mwenye amechukua mzigo wangu arudishe. Sasa nimeenda pale soko asubuhi, kuna jamaa alikuwa na huyu ananiita eti twende uone penye huyu jamaa alificha nini yako. Nilikuja kwa daktari jana nikamwambia nikiingia huyu jamaa tumpate.